Mtasema huyu si kiongozi. Mnataka nani awekwe? Haya, nyinyi pia hamuna agenda. Mkiulizwa mko kwa barabara, mnataka nani? Ati ngopa, ngopa tena. Mkiulizwa ajenda yenu ni gani? Anguka nayo. Sasa ajenda ya Gen Z ni gani? Wanlegea, anguka nayo. Ngopa tena. Hiyo ndio ajenda ya Gen Z. Wacheni kupea Raila kazi ngumu. Wacheni kupea Raila Amolo Odinga kazi ngumu. Baba akisema ni left ni left. Sasa baba amesema Ruto ni mzuri. Baba akasema Gachagua ni mzuri. Nani mzuri zaidi kama Gachagua Kenya? Nani mzuri kama William Samoei Ruto? Na baba sasa sema. Mimi nasema hivi. Kama Raila amesema Ruto ni mzuri, mimi Kenya sijawahi ona president mwenye anafanya kazi kama Ruto. Kwa sababu gani? Nani? Kibaki alikuwa president. Kibaki, watu wanasema Kibaki alifanya kazi. Mimi nataka niwaambie, tangu nianze kuona president, sijawahi ona president mwenye kufanya kazi kama Kibaki. Kwa sababu gani? Umejua wenye wanaongea hapo hawajasoma. Kibaki hakufanya kazi. Wakati wa Kibaki hakukuwa na nini? Hakukuwa na counties. Kulikuwa na nini? Provinces. Provinces zilikuwa Kenya zilikuwa nane? Kibaki alikuwa analipa watu nane peke yake Kenya mzima. Na walikuwa mayors nane. Kwa sababu hizi provinces zilikuwa zinaongozwa na nini, na nini? Na mayor. Yes, kwa hivyo alikuwa analipa watu nane. Wakati Uhuru Kenyatta aliingia, alipata pesa ziko hapo na magunia. Wakina Anne Waiguru wakaanza kubeba na magunia wakiweka kwa nini? Kwa salon. Kwa sababu gani? Hawakujiuliza swali moja. Huyu mzee alikuwa analipa watu nane. Uhuru Kenyatta ameingia kwa kiti, amepata kama katiba imebadilishwa, yeye bado hajui, yeye ni watog. Yeye anaangalia mbele haoni nyuma. Hajui yeye ameingia, anaenda kulipa governors 47. Anaenda kulipa nini? Nini? Senators 47. Anaenda kulipa women rep 47. Anaenda kulipa wabunge 1000 sijui na ngapi. Anaenda kulipa ma MCAs 3,000 sijui na ngapi. Nyinyi hamuoni hiyo? Uhuru Kenyatta venye aliingia term ya pili, pesa zote zimeibiwa, zimewekwa na gunia. Ikabidi amefanya handshake na baba. Kuja unisaidie title deed ya Kenya, tuende tuchukue nayo deni China. Tulipe hao watu. Deni imepanda mpaka mahali imefika. William Samoei Ruto ameingia, pesa hata ya kununua mchele nusu hakuna. Juzi si mmeenda State House, nini? Parliament, si mlikula mchele? Hiyo mchele nyinyi mnafikiri ilitoka wapi? Mtu anasimama hapa anasema, "Oh, sijui nini, ongeza mshahara, ongeza mshahara." Jiulize kwanza, wewe tax ngapi yenye Ruto anachukua kwako? Hii Kenya kuna nini? Kaunti zingine zinafaa zibaniwe ziingizwe Uganda. Hazileti return kama Garissa County. Wajir, hizo zinaleta nini? Isiolo County, hizo zinaleta nini? Na pesa zikigawiwa kwa county, zinaenda kwa county the same. Marsabit County, hizo zinafaa ziende Uganda, Sudan, zingine zipelekwe Ethiopia. Mnapea Ruto kazi ngumu. Halafu mnasema ati sijui mshahara iongezwe. Mshahara ya nani? Kenya kama kuna wenye wanafaa mshahara hivi, hata wanafaa kufanya bure, ni watu watatu. Polisi hafai kulipwa. Polisi anaishi kwa nyumba ya mawe na kuna bunduki. Huyo ndio muoga namba 1. Watu wa Kibera wanaishi kwa nyumba ya carton na wana bunduki, wako tu na mawe. Polisi naye kuna bunduki na anaishi kwa nyumba ya mawe. Nani muoga kati yao watu wawili? Polisi akitoka tu kwa nyumba anaweza kaa bibi yake ashaweka maji ya ugali. Hana unga, hana nini, anakushika. Hakunanga mwenye hana kosa. Ukiuliza nimefanya nini, utasema mbele. Lazima utoe 5,000. Shopping yake ya mwezi imeisha. Polisi akitoka hapo, anakuangalia tu hivi, anakushika kama suspect. Hiyo kitu moja ndio Kibaki alitufanyia ya maana. Kutoa suspect. Mimi nimeishi jela na sijawahi iba hata simuoni. Suspect, nilikuwa na rasta. Unaangalia watu hivi, unawekwa ndani, wewe ni suspect. Mtu wa pili mwenye hafai kulipwa mshahara ni mwalimu. Mwalimu hafai kulipwa mshahara. Kama wewe ni mtu umesoma, inafaa ujue kinasema. Mwalimu hafai kulipwa mshahara. Huyu mwalimu mmoja anafanyia, unapata class moja, mwalimu anasomesha watoto 100, 150. Hao watoto 150 anawafanyia tuition kila siku. Kila mzazi analipa 1000 every month.
Times 150, hiyo ni 150,000 bila mshahara. Apart from hiyo, Saturdays watoto wanaenda shule tuition, unaenda na 100 cash, watoto ni 150. Ina maana Saturday moja anacheza pesa ngapi? 15,000. Mshahara ya mwalimu, ukienda nyumbani ushago, walimu ndio wamejenga, ndio wako na mapikipiki. Unapata vijana wanaendesha pikipiki wako na madeni, macho zimevunjika hivi. Ndio hawana akili, hawakusoma. Mwalimu hafai kulipwa. Zile ushuru zenye huyu mwalimu anapata ni mingi sana. Mwalimu na polisi, polisi wa traffic, yeye akiona tu gari anasimama hivi, 100 imeingia. Huyo mtu alipo ya nini? Kwanza gari mpya, tuko na gari mpya, unafikiri sasa umehepa shida? Gari mpya niko na shida mingi kuliko gari mzee. Gari mzee imevunjika, center bolt imekaa hivi, hiyo hainanga shida. Gari mpya niko na shida kwa sababu hiyo ni manyanga inabeba imejaa. Najaribu kufundisha Wakenya, Raila Amolo Odinga akisema left ni left. Sasa Raila Amolo Odinga anapanga cabinet. Mwenye alipelekwa Bondo, sasa anapanga cabinet. My friend, enda kwa barabara at your own risk. Zile ambulance zilikuwa zinawabeba zikiwarudisha, ati mmetoka maandamano, sasa hakuna. Sasa muache hata Wajaluo, sisi pia tupige sherehe, tuende bash, sisi pia tufurahie. Tumechoka na kuzika Wajaluo kwa maandamano. Raundi hata sisi pia wacha tuende adugudugu, tuangaliange watu wa maandamano kwa TV. Sasa mimi nikiona mtu anaenda maandamano, wewe unaenda at your own risk, kwa sababu Raila hajasema tuende. Raila amesema serikali iko sawa. William Samoei Ruto, kitu moja tu ndio nataka niwaambie wewe na Rigathi Gachagua, kujeni Jacaranda. Watu wa Jacaranda wanawahitaji. Hao wenye wanapiga kelele kwa mtaa, hao tuliona kitambo, hao ni watu wa pang'ang'a. Mtu anakimbia kwa barabara na mtu hana ID, mtu hana bibi, na anasema sio upandishe mshahara, na yeye anasoma. Mshahara gani hata ukipandisha itamsaidia na nini? Kenya kama una kazi, create kazi. Mtu anaenda shule kujua venye anaweza create kazi. Si ati uende shule Ruto akupe kazi. Create kazi. Wakikuyu wako hapa. Hao watu nawapenda sana. Sasa hii utoke hata hapo uende South Africa. Gari yoyote utapata imefunguliwa boot hivi. Waru imejaa ndani. Huyo ni Aterere. Mluya baada amekaa hapa, yeye anangoja nini? Mjengo ya William Samoei Ruto. Sasa hii Kenya kabila wengi wenye wanafanya kazi ya umedi ni Waluya. Musalia Mudavadi juzi sasa hii amepewa zile viti zenye watu walifukuzwa, yeye ndiye ako nazo zote. Lakini Waluya ndio wako umedi. Watu kama hao ndio wanafaa wadungwe sindano mbaya wakufa. Kwanza hakuna mtu mjinga Kenya akishiba kama Musalia Mudavadi. Waluya wako made hapa. Musalia Mudavadi ameshiba, ako na Ruto huko. Yeye ndio sasa minister wa kila kitu Kenya mzima.
One minute. Summarize bwana.
Na summarize nikisema hivi, kitu moja tu yenye Ruto ametufelisha. Kitu ya kwanza, Minister of Transport angeweka Mjaluo. Na kama si Mjaluo angeweka Kikuyu. At least Wakikuyu wenye sahihi wanauza dawa ya mende, sumu ya mende hapa Kenya, wapelekwe South Africa, waende wauze hiyo dawa ya mende huko. Hata South Africa kuna mende. Kitu ingine, mwenye amesimamia wanaitwa aje au ma foreign affairs, angechukua Mluya aweke hapo. William Samoei Ruto, wewe sahi wachana na mambo ya maandamano, Raila deal nayo. Namalizia nikisema hivi, Mkamba mwenye ako hapa, Wakamba wamesimama na sisi sana, lakini sisi kama Wajaluo tunaweza kusamea tu, lakini hatuwezi sahau. Kalonzo Musyoka alitutenda, tunaweza msamea, hatuwezi sahau. Kwa sababu gani? 207 Kalonzo alifanya Raila akaenda kununua party Meru. Mtembei anaenda. Oh, namalizia nikisema hivi.
Ah, bwana.
Oh, kesho mchana mkuje hapa kwa wingi, kuna mtu anataka kuwaongelesha hapa kesho.
Huyo mtu hana kitu, kitu ako nayo ni kazi ya kutafuta kazi. Asanteni.